Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Tunaendelea na somo letu linalosema akili uwanja wa vita ama uwanja wa mapambano, na tunaangalia utambulisho wa Mkristo katika Kristo, utambulisho wa Mkristo katika Kristo ikiwa ni njia mojawapo ama njia muhimu kabisa katika kuponya fikra za mwanadamu. Na tumekwisha kuangalia mambo kadhaa, na kipindi kilichopita tuliishia mahali tukawa tunasema kwamba kilele cha Mkristo ama kilele cha mtu kuzaliwa mara ya pili kwa neno na Roho ni Kristo kuishi ndani mwake na Kristo kuwa utambulisho wake. Kwa hiyo hicho ndio kilele ama hilo ndio lengo la Kristo kuzaliwa mtu kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo leo tutaendelea, tutapiga hatua, tutaangalia mambo kadhaa yako mambo kukazia, na najitahidi kwamba tumalize wiki hii kabla ya kuingia katika kuangalia silaha ambazo tunaweza kutumia katika vita vyetu, ambapo tutakuwa tunahitimisha somo letu hili. Kumbuka mafundisho yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge na ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukiwashirikisha wengine na ukiwahamasisha wengine waweze kusikiliza. Kumbuka rafiki, unapokwenda kumwalika mtu aweze kusikiliza mafundisho ya Kristo, anza kwa kumpa ushuhuda mfupi kuhusu maisha yako. Mweleze maisha yako yalikuwaje kabla ya kukutana na mafundisho ya Kristo na nini kimebadilika baada ya kukutana na mafundisho ya Kristo. Hakuna kitu kina nguvu kama ushuhuda. Natoa shukrani za dhati pia kwako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni ya muhimu, usichoke, endelea kutuombea. Kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, basi unasimamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Vifungu ambavyo pia unaweza ukavitumia kujiombea wewe mwenyewe na ukapata matokeo ya ajabu katika uelewa wako kuhusu kile ambacho Mungu amekuja kukifanya kupitia Yesu Kristo Bwana wetu. Mwisho, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli. Unachangia gharama za kupeleka injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Sasa hivi kwa wale ambao mnachangia gharama kwa redio ambazo tupo, tunaweza kufikia takriban watu milioni 6, lakini pia tuna uhakika kwamba at least watu ama imani yetu tumeiachilia ili watu milioni 1,200,000 waweze kusikia mafundisho kila siku kwa njia ya redio. Kwa wewe unayechangia gharama, unakupa hongera sana, unabadilisha maisha ya watu, unathibitisha kwa vitendo kwamba wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Na kwa wewe kuwa baraka, unaruhusu ufalme wa Mungu uingie kazini na kutenda kazi na kuleta udhirisho wa baraka ya Bwana katika maisha yako. Kumbuka baraka ya Bwana sio tu kwamba inatajirisha, lakini baraka ya Bwana inazalisha, inazalisha, inazidisha, inajaza, inatiisha na kusababisha uweze kutawala. Na kwa hiyo nakupa hongera sana kwa kuweza kufanya hivyo. Pia mazao yako ya haki yanaongezeka, na kwa maneno Mungu anakutajirisha kwa ukarimu wote ili uzidi sana katika kazi ya ukarimu. Na pia neema inayotenda kazi katika huduma hii inaachiliwa juu yako, na kwa maana hiyo unahudumiwa na ufalme wa Mungu sawasawa na utajiri wa utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. Baada ya kusema hayo, basi tuendelee na somo letu. Kwa hiyo nakupa hongera sana. Kwa hiyo moja kwa moja nataka tuendelee na somo letu. Samehe kidogo, nilikuwa nateremsha kahawa kidogo, sio mbaya. Kwa hiyo tunaendelea, nasema hivi. Kwa hiyo kumbuka kipindi kilichopita nilikuwa nimekuonyesha kwamba kilele cha wewe kuzaliwa mara ya pili kwa neno na Roho ni Kristo kuishi ndani mwako na tena Kristo kuwa utambulisho wako. Na nikakuonyesha kwamba Kristo yuko ndani mwako na wewe uko ndani mwake kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza 6:17 anasema yeye aliungwa na Bwana amekuwa roho moja naye. Tukaenda tukaangalia Wagalatia 2:20 na Wakolosai 1:27 inathibitisha kwamba Kristo anaishi ndani mwetu. Lakini tukaenda kwenye Wagalatia 3:27 tukaona pia kwamba sisi tumebatizwa katika Kristo na hivyo sisi tunaishi ndani ya Kristo na kitendo hicho kimemfanya Kristo awe utambulisho wetu. Na tukaenda tukaangalia Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5, Bwana Yesu anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Lakini tukaenda mbali zaidi tukaangalia mfano katika maisha ya Bwana Yesu, jinsi ambavyo yeye alikuwa ndani ya Baba na Baba alikuwa ndani yake, na jinsi ambavyo walienenda, kwamba Baba akawa ndio anayefanya kazi kupitia Yesu Kristo, lakini pia Baba akawa ndio utambulisho kwa Yesu Kristo. Ndio maana Bwana Yesu akasema ukiniona mimi umemuona Baba. Sasa nirudie tena kwamba kitendo cha Bwana Yesu kusema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu na pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote, maana yake ni kwamba Yesu alikuwa anasema Mkristo hawezi kamwe kuishi maisha ya Ukristo pasipo kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yake. Anaposema haiwezekani, maana yake ni kwamba haiwezekani. Ndio maana watu wengi wameokoka wameishia kuwa frustrated ama wameishia kuvurugikiwa na maisha na kukata tamaa, kwa sababu wanajaribu kuishi maisha ya Ukristo kwa nguvu zao, kwa juhudi zao, wakitokea mwilini, ili hali maisha ya Ukristo tunayaishi kwa Kristo kukaa ndani mwetu na sisi kukaa ndani mwake. Kwa hiyo tunasema hivi, Wakristo wengi kwa sababu ya kukosa maarifa, kiburi na majivuno wamekataa kupokea ukweli huu wa kwamba hakuna Mkristo anayeweza kuishi maisha ya Ukristo pasipo kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yake. Nitarudia tena. Wakristo wengi kwa sababu ya kukosa maarifa, kiburi na majivuno wamekataa. Kwa lugha nyingine, Wakristo wengi kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kiburi na kwa sababu ya majivuno wamekataa kupokea ukweli huu wa kwamba hakuna Mkristo anayeweza kuishi maisha ya Ukristo pasipo kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yake. Na hivyo wamejikuta wakibamizwa na Ibilisi, wakiteswa na Ibilisi, wakidhalilishwa na Ibilisi na kuenenda kama watu wa duniani. Hii point nadhani irudie mara ya mwisho, itakaa vizuri sana. Nasema Wakristo wengi kwa sababu ya kukosa maarifa, kiburi na majivuno wamekataa kupokea ukweli wa kwamba hakuna Mkristo anayeweza kuishi maisha ya Ukristo pasipo kukaa ndani ya Kristo na Kristo kukaa ndani yake. Na hivyo wamejikuta wakibamizwa na Ibilisi, wakiteswa na Ibilisi, wakidhalilishwa na Ibilisi na kuenenda kama watu wa duniani. Sasa rafiki, najua nikiangalia kitabu cha Ushindi katika Vita vya Kiroho, kama hauna nakala yako sielewi kwa nini hauna nakala yako. Lakini pia kama unafahamu Mkristo mwingine ambao Ukristo unambamiza, sielewi kwa nini haujaoda, haujaagiza nakala kwa ajili ya huyo rafiki yako ama ndugu yako ama jirani yako. Ni muhimu rafiki. Yako mafundisho ya ajabu kweli kweli. Yako mafundisho ya ajabu kweli kweli. Nakumbuka miaka mingi iliyopita kuna dada mmoja, sitamtaja jina, nilisoma naye sekondari Monduli, form 1 na form 2. Alafu miaka mingi baadaye nakuja kumuuliza, jamani fulani yuko wapi, sijamsikia siku nyingi. Akasema imekuwa mbaya. Nikamuuliza jamangu, imekuwa mbaya nini? Anasema ameingia kwenye dhehebu moja la Ukristo liko hapo Arusha Sekei hapo. Nikasema kwani lina shida gani? Anasema hawa na mchungaji wao, kwanza washirika wengi ni wakina mama. Alafu wakati wa maombi wanavua nguo, wanaomba wakiwa uchi. Unaweza ukapiga hiyo picha. Na huyu dada ni msomi kabisa. Maana baada ya kumaliza sekondari alienda akasomea ualimu. Kwa hiyo ni mwalimu kabisa wa shule ya msingi. Kwa hiyo wakiingia kwenye maombi inabidi wavue nguo, wanavua nguo, wanafanya maombi wakiwa mtupu, uchi wa mnyama. Alafu anajiuliza sasa inakuwaje? Ndio hichi ninachokizungumza hapa kwamba kwa sababu ya kukataa ukweli huu kwamba maisha ya Ukristo huwezi ukayaishi pasipo Kristo kuwa ndani mwako na wewe kuwa ndani yake. Anasema na hivyo wamejikuta wakibamizwa na Ibilisi, wakiteswa na Ibilisi, wakidhalilishwa na Ibilisi na kuenenda kama watu wa duniani. Siko unanielewa? Kuna vitu vya ajabu ajabu vinaendelea kwenye kanisa, na ni kwa sababu watu wamekataa kukubaliana na ukweli. Ndio wanasema nakala kama hii, kitabu kama hichi wala sio kikubwa. Tafuta nakala mpelekee mwingine kama una uwezo wa kifedha. Napenda yuko ndugu mmoja alisema okay jamani, alitoa shilingi milioni 1. Akasema mimi nipeni vitabu 15. Alafu vitabu vingine tafuteni watu wa kuwapelekea. Kwa hiyo tuko kwenye mchakato wa kutafuta namna ya kusambaza na kufikia watu ambao wanahitaji vitabu hivi. Kwa hiyo na wewe unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukanunua vitabu 10, ukanunua vitabu 5, vitabu 2, kitabu kimoja, 20, 30, ukahakikisha watu wamepelekewa.
Kwa sababu ni muhimu sana rafiki. Anyway, tuendelee na somo letu. Kwa hiyo sasa nasema hivi, rafiki, utambulisho wako katika Kristo ndio siri na silaha pekee ya kukuwezesha wewe kuishi maisha ya Ukristo. Tarudia tena. Utambulisho wako katika Kristo ndio siri na silaha pekee ya kukuwezesha wewe kuishi maisha ya Ukristo. Na kuishi maisha ya Ukristo ni kumruhusu Kristo aishi ndani yako, aishi kupitia maisha yako na aishi kama wewe. Tuko sawa? Aishi ndani yako, aishi kupitia maisha yako na aishi kama wewe. Ndio maana Wagalatia 2:20 nasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Sasa ngoja nirudie kidogo hapa, ka point kazuri sana haka. Ka point kazuri kabisa. Unajua saa nyingine ukiwa unasoma neno, unatafakari neno la Mungu, wakati mwingine unasikia raha kweli mpaka naagiza soda, yani ama naagiza chai yani. Yaani unasikia raha, ama wakati mwingine unasikia raha mpaka unaamua kutoka kwenda nje kutembea kidogo yani. Kwa sababu it's too sweet, it's too nice, yani ni nzuri mno, so wonderful, so beautiful. Yaani uweze ukajifunza yale mambo ambayo Mungu ameyafanya kupitia Kristo kwa ajili yetu sisi, ukaacha kulipuka kwa furaha kuu. Utaachaje kwa mfano yani? Sikiliza hili. Nasema hivi, kuishi, anasema hivi, utambulisho wako katika Kristo ndio siri na silaha pekee ya kukuwezesha wewe kuishi maisha ya Ukristo. Na kuishi maisha ya Ukristo ni kumruhusu Kristo aishi ndani yako, aishi kupitia maisha yako na aishi kama wewe. Sasa ngoja nifafanue. Kristo kuishi ndani yako ni kwa lengo la kukufanya wewe umfananie Kristo. To conform to the likeness. Kumbuka, you are already conformed to the image. Wewe unafanana na Kristo, Warumi 8:29. Lakini Wakorinto wa pili 3:18 inazungumzia wewe kumfanania Kristo katika mwenendo wako, katika utu wako wa nje. Kwa hiyo Kristo kuishi ndani yako ni ili kufanya wewe ufanane na Kristo. Kristo kuishi kupitia maisha yako ni ili kukufanikisha wewe na kukustawisha. Na Kristo kuishi kama wewe ni kwa ajili ya wewe kuwa baraka kwa wengine. Ndio nilikuwa najaribu kusema kwenye kipindi kilichopita, naona hii imekaa vizuri zaidi. Nitarudia tena. Kristo kuishi ndani yako ni ili kukuwezesha wewe ufanane na Kristo. Kristo kuishi kupitia maisha yako ni ili kukufanikisha na kukustawisha. Na Kristo kuishi kama wewe ni ili kukuwezesha wewe kuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Kristo ndani yako anakusaidia umfananie Kristo. Kristo kupitia maisha yako anakufanya ufanikiwe na kustawi. Na Kristo kuishi kama wewe anakusababisha uwe baraka kwa wengine. Kwa hiyo unaweza ukaona Kristo ndani yako, Kristo kupitia wewe, Kristo kama wewe. Haya ndo maisha ya kuungana na Kristo. Haya ndo maisha ya utambulisho wako katika Kristo. Sasa nitakuja kufundisha, nitakuja kuandika nadhani kijitabu kingine kuhusu hili. Na nakuhakikishia kitakuwa fire. Kitakuwa fire. Trust me. Kwa hiyo naendelea nasema hivi, ukweli huu ni wa muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Ndio maana Mtume Paulo anawaambia Wagalatia, vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Wagalatia 4:19. Kwa nini anataka Kristo aumbike ndani yao? Ni kwa sababu Kristo akiumbika ndani yao, ataishi ndani yao, ataishi kupitia wao, na tena ataishi kama wao, na hivyo kumshinda ibilisi na kusababisha waishi katika ushindi siku zote. Come on. Sijui kama unapata hayo mambo rafiki. This is so wonderful. Yani hii ni nzuri, ni nzuri mno, ni nzuri, nzuri mno. Na ukisikiliza haya tunayozungumza hapa, unaweza ukagundua kwamba sio mimi niliandika, huyu ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Maana haya mambo ni so deep, haya mambo ni ya kigenius kabisa. Kwa hiyo ngoja nirudie tena kusema anachokisema. Anasema hivi. Anasema kwa nini Mungu anataka Kristo ama Mtume Paulo, kwa nini Mtume Paulo kwenye Wagalatia 4:19 anataka Kristo aumbike ndani ya Mkristo? Ni kwa sababu Kristo akiumbika ndani yao, ataishi ndani yao, ataishi kupitia wao, na tena ataishi kama wao, na hivyo kumshinda ibilisi na kusababisha waishi Katika ushindi siku ngapi? Siku zote. Sasa tuko sawa sawa. Kwa hiyo swali linakuja, okay, hiyo ya mimi kuishi ndani ya Kristo, ama sorry, la Kristo kuishi ndani yangu sio mbaya. Vipi kuhusu wewe kuishi ndani ya Kristo? Rafiki, ulipozaliwa mara ya pili kwa neno na Roho, Roho Mtakatifu alikubatiza na kukufanya kuwa sehemu ya mwili wa Kristo kama inavyoainishwa katika Wakorintho wa kwanza 12:13. Nigusie hichi kitu moja, tukigusie tena. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba ni Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Kubatizwa kwetu na Roho sio tu kwamba kulitufanya tuwe sehemu ya mwili wa Kristo, bali pia kulisababisha tumvae Kristo. Wagalatia 3:27-28, ambayo inasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Anasema hivi, rafiki, kama ilivyoainishwa hapo juu, mtu anapobatizwa katika Kristo anakuwa amemvaa Kristo, na kwa mantiki hiyo utambulisho wake unatokana na sorry, ngoja. Rafiki, kama ilivyoainishwa hapo juu, mtu anapobatizwa katika Kristo anakuwa amemvaa Kristo, na kwa mantiki hiyo utambulisho wake unakoma, na badala yake anamvaa utambulisho wa Kristo. Ndio maana Mtume Paulo anasema hakuna tena Myahudi wala Myunani, hakuna mtumwa wala huru, hakuna mtu mume wala mtu mke. Mfano mzuri ninaoweza kukupa ni wa mfano wa taaluma yoyote ambayo wanatumia mavazi kama utambulisho wao, mfano askari jeshi, wauguzi, maaskofu na kadhalika. Kwa hiyo anachosema, unapobatizwa katika Kristo utambulisho wako unakoma. Utambulisho upi? Ule utambulisho wako uliokuwa nao ndani ya Adamu. Kumbuka ulivyokuwa ndani ya Adamu ulikuwa una asili ya dhambi, ulikuwa uko chini ya mauti. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Ndani ya Adamu tulikuwa tunasema kwamba moja, unakuwa uko chini ya shetani, unakuwa ni mwenye dhambi, unakuwa uko kwenye mauti, unakuwa una laana, unakuwa na umaskini, unakuwa una magonjwa, unakuwa una vifungo, na kwa maana vyote hivyo vinakuwa ni utambulisho wako. Sasa ndio maana nadhani nilipata nafasi ya kuongea na mtu ambaye anapata changamoto kidogo kuhusu habari ya wokovu, na nikaanza kumweleza kile ambacho Yesu Kristo alikuja kukifanya, na nikaanza kumweleza maisha ya kumwamini Yesu Kristo na mwanae kuzaliwa mara ya pili ni nini. Nakumbuka neno moja tu aliniuliza, akasema, hivi unavyoniambia viko kwenye Biblia? Mbona hatufundishwi? Mbona hatuvisikii? Na ni kwa sababu watu hawajajua bado kwamba unapozaliwa mara ya pili sio tu kwamba unakuwa umebatizwa na kumvaa Kristo, lakini utambulisho wako, your identity, utambulisho wako unakoma, na badala yake unavaa utambulisho mpya, utambulisho wa Kristo. Na ndio maana unaanza kuwa na kusema, kuwa na ujasiri kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, sina hatia, sina mawala lawama. Sasa watu wakisikia tunasema namna hiyo, wanasema hawa wana kiburi cha uzima, wanajihesabia haki. Si kweli. Sisi hatujihesabii haki. Utambulisho wetu ni Kristo. Kama ambavyo utambulisho wa Kristo alikuwa ni Mungu Baba, leo hii utambulisho wetu sisi ni Kristo. Na kwa maana hiyo, kama Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Sijui kama unanielewa. Ngoja nitafute tena kwenye tukasome mstari mmoja, labda inaweza kusaidia. Kuna mstari huu, ngoja nione kama tutapata. Tena kwenye waraka kwanza wa Yohana mlango wa 4. Sasa ukiusoma katika muktadha wake ilikuwa inazungumzia habari ya Mungu, lakini najua kuna tafsiri nyingine za Biblia zimezungumza katika muktadha wa Kristo. Ngoja nione kama TKU anasemaje, TKU anasemaje, TKU anasemaje. Waraka kwanza Yohana 4:17. TKU anasema hivi. Mbona nimeipita? Haleluya. SUV anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humo. TKU anasemaje? Kama pendo la Mungu limekamilishwa ndani yetu, tunaweza kuwa bila hofu siku ambayo Mungu atahukumu ulimwengu.
Hatutakuwa na hofu kwa sababu katika ulimwengu huu tunaishi kama Yesu. Naona huyu anasema tunaishi kama Yesu. Biblia Habari Njema anasema hivi, upendo umekamilika ndani yetu kusudi tuweze kuwa na ujasiri siku ile ya hukumu, kwani maisha yetu hapa duniani ni kama yale ya Kristo. Kwa kama Yesu Kristo alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni humu. Kwa hiyo Biblia inaeleza tena na tena kwamba sisi tunafanana na Kristo. Sisi tunafanana na Kristo. Lakini tukirudi mlango wa 3, angalia mlango wa 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema nini? Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua nani? Haukumtambua yeye. Yeye nani? Bwana Yesu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa nani? Yesu, tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kwa hiyo Biblia inaeleza wazi kabisa sisi tunafanana na Yesu Kristo. Sasa kwa nini tunafanana na Yesu Kristo? Tunafanana na Yesu Kristo kwa sababu tumemvaa. Tumemvaaje? Kwa kubatizwa katika Kristo. Tumebatizwaje katika Kristo? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alichukua akatubatiza. Kumbuka, kubatizwa katika Kristo ni tofauti na kubatizwa katika Roho. Kwa Roho Mtakatifu ametuchukua, sio tu kwamba ametufanya kuwa sehemu ya mwili wa Kristo, lakini pia ametufanya tumvae Kristo. Na ndio maana anasema hakuna mtu mume wala mtu mke, hakuna mtumwa, hakuna huru, hakuna sijui nini. Anasema wote wamekuwa mmoja katika Kristo. Kwa lugha nyingine, wote kwa sababu tunamvaa Kristo, wote tunafanana na Kristo. Na hayo ndo maisha ambayo tumeitiwa, rafiki. Sasa sijui wewe unalijua hilo kwa kiasi gani. Sijui unalijua hilo kwa kiasi gani. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, kumbuka kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili, Adamu ndiye aliyekuwa utambulisho wako kama tulivyoona katika jedwali namba 1. Lakini baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili, Kristo ndiye ambaye amekuwa utambulisho wako kama ambavyo pia tuliona katika jedwali namba 1. Kwa hiyo ukienda kwenye kitabu hichi sasa, itabidi utafute kitabu hichi cha Ushindi katika Vita vya Kiroho. Kuna jedwali nilikuwa nimeliweka pale, linaelezea vizuri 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 kabisa. Kwa hiyo nitarudia tena kwamba kabla ya wewe kuzaliwa mara ya pili, Adamu ndiye aliyekuwa utambulisho wako. Baada ya wewe kuzaliwa mara ya pili, Kristo ndiye anayekuwa utambulisho wako. Neno la Mungu linatuambia, bali kwa yeye, yani Mungu, ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Wakorinto wa kwanza 1:30. Kinachosemwa hapa ni kwamba Mungu Baba kwa njia ya Roho Mtakatifu ndiye aliyetuchukua na kutuingiza ndani ya Kristo Yesu, na hivyo kumfanya Yesu Kristo awe hekima yetu, haki yetu, utakatifu wetu na ukombozi wetu. Kwa hiyo kulingana na neno, Mungu Baba mwenyewe ndiye aliyekuchukua wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu akakutumbukiza ndani ya Kristo, ambaye Kristo huyo sasa, yeye sasa hivi yeye ndiyo hekima yako, ndiye utakatifu wako, ndiyo hekima yako na ndiye ukombozi wako. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kwa kuwa unaye Kristo, wewe umekombolewa. Kwa kuwa uko ndani ya Kristo, maana yake ni kwamba wewe umekombolewa. Kwa kuwa wewe uko ndani ya Kristo, maana yake wewe ni mwenye haki. Kwa kuwa wewe uko ndani ya Kristo, wewe ni mtakatifu. Kwa kuwa wewe uko ndani ya Kristo, wewe una hekima. Kwa kuwa uko ndani ya Kristo, wewe una nguvu za Mungu. Na yote haya yamefanywa na Mungu mwenyewe. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili 5:18 anasema vitu vyote sasa hivi vinatokana na Mungu. Kwa nini? Ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Hayo ndo maisha ambayo mimi na wewe rafiki tumeitiwa. Hayo ndo maisha ambayo mimi na wewe rafiki tumeitiwa. Kwa hiyo nataka tufanye maombi kwa wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili ili uweze kuzaliwa mara ya pili. Kuna kabla sijaendelea hapa, ngoja tufanye maombi alafu nitaongea. Kuna mdada nakuona una tatizo hapa. Ama ngoja niongee moja kwa moja. Kuna mdada nakuona una tatizo, nakuona umevaa t-shirt. Actually umevaa skirt chini, umevaa t-shirt juu. T-shirt almost kama rangi ya cream, nataka kuwa nyeupe lakini cream. Una tatizo la kifua na ukipumua kifua chako kinapiga filimbi. Fi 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 fi. Sawa? Na usiku huwa kinakubana sana, especially mitaa kama saa 8 hivi. Na kuona ikifika usiku unakoa, unapoteza pumzi mpaka huwa unatoka kitandani na kuona ukiwa pembeni ya kitanda umepiga magoti. Unahangaika kutafuta hewa. Kristo anakufungua sasa hivi. Katika jina la Yesu Kristo natangaza uhuru wako. Vuta pumzi, Utaona hewa inapita vizuri, mapafu hayabani tena, hewa inapita vizuri. Alafu in fact nimekuona unavyovuta pumzi namna hii, nguvu ya Mungu itatembea sio tu kwenye kifua, lakini itatembea mwili mzima kuondoa hilo pepo ambayo ilikuwa limeleta hiyo shida. Kwa hiyo tuandikie, tuambie uko wapi, tuweze kufurahi na wewe. Sasa kwa wewe ambao hujampokea Yesu Kristo, mkaribishe Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Muda umetuishia. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati.